Leo niko mbele yenu ndugu zangu kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! CCM oye! Nimeitembea Kiluvya, lakini katika hizi wiki 2 nimeizunguka Kiluvya, nimetembea katika kila nyumba, nimetembea katika mitaa yetu, nimeona na nimeshuhudia, sio kwa kusimuliwa, lakini bali kwa kuona changamoto tulizo nazo wana Kiluvya, nimezishuhudia. Lakini itoshe kusema kwamba Chama cha Mapinduzi, chama changu, bado ndo chama bora na chama ambacho leo tunaomba muendelee kutuamini ili tuweze kuzitatua changamoto ambazo tumeziona. Ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi 2025 2030 nimeisoma. Nimeisoma ilani yetu, nimeielewa. Nimeona vipaumbele vya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Leo nitayanena na kusema katika vipaumbele vyangu siendi nje ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Nitakachokisema leo wananchi wa Kiluvya ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kazi yangu mimi diwani wenu, kazi yangu mimi ni kwenda kuisimamia halmashauri na manispaa yetu ya Ubungo kutekeleza yale nitakayoahidi katika siku ya leo. CCM oye! Nimesema, nimetembea, nimeshuhudia. Ninatambua changamoto za wanakiluvya. Lakini niseme ninatambua matarajio na matamanio ya wanakiluvya. Na niseme ninatambua matarajio ya kila mmoja wetu tulioketi leo hapa, kipekee kabisa mkiwa mnasikiliza namna gani Chama cha Mapinduzi kitakwenda kutekeleza na kutatua changamoto zinazotukabili. Nianze kwa kusema moja ya kipaumbele changu, kwa sababu nimetembea na nimeona, ni barabara zetu za ndani. Ninatambua barabara ya KKT ambayo inaitwa Sayuni Road inahitaji kufanyiwa marekebisho. Ninatambua barabara ya kwa Nyamatama, lakini pia ninatambua hii barabara kutoka barabara kuu kwenda mpaka kwa Mlema. Na itoshe kusema wananchi wa Kiluvya madukani, barabara zao zote zote zinahitaji matengenezo. Nitaenda kulishughulikia hilo. Nitakwenda ndugu zangu, kwa kuwa mtaifanya sauti yenu, ili mimi nikawasemee katika manispaa yetu ya Ubungo kwamba wanakiluvya wanahitaji barabara, ya kwamba wanakiluvya wanahitaji barabara zinazopitika katika wakati wowote, iwe kipindi cha mvua, iwe kipindi cha jua, na katika nyakati zote. CCM oye! Ndugu zangu, nimeteta na nimezungumza na mwenyekiti wa mtaa wa Kiluvya katika wakati tofauti tofauti, na hata jana nilikuwa naye. Lengo langu ni moja, ni kuhakikisha kivuko cha shule kinaweza kutatuliwa. Changamoto ya kivuko cha shule ambacho kiko Kiluvya kinatatuliwa, na ninatambua na tumezungumza, kuna hatua za awali zimekwisha kufanyika. Mimi kazi yangu ni moja tu, kwenda kukisemea, kwenda kufuatilia na kwenda kuhakikisha kwamba wanakiluvya wanapata kivuko. Mimi najua nimekuwa nafanya kazi ndani ya halmashauri ya Rorya kama mchumi, nimefanya kazi kwa ukaribu sana. Leo mtamuona mbunge wetu Angela Jasmine Mbelwa Kairuki, mbunge wetu wa Kibamba. Itoshe kusema nimefanya naye kazi. Kwa sisi hatujakutana Kibamba, tumekutana katika kazi. Uwezo wangu anaujua nikiwa kama mchumi, uwezo wangu anautambua nikiwa nafanya kazi katika ofisi ya mipango ambayo ndio injini ya halmashauri. Ninasema hivyo kwa sababu moja, Ya kwamba ninajua wapi pa kupita. Mimi ndio niliokuwa naandaa makablasha wa madiwani, ndio niliokuwa naandaa bajeti ya madiwani, ndio niliokuwa naandaa bajeti ya halmashauri. Siwezi kuacha kujua ni wapi diwani anatakiwa kupita ili aweze kufanikiwa katika mtaa wake. CCM oye! CCM safi! CCM oye! Lakini niseme kingine katika vipaumbele vyangu kama diwani, lakini katika vipaumbele kama Chama cha Mapinduzi, maana ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi iko wazi, kuondoa misongamano katika shule zetu za msingi na za sekondari. Natambua hapa Kiluvya tunayo shule ya msingi ya Kiluvya na tunayo shule ya sekondari ya Kiluvya. Shule ya msingi ya Kiluvya majengo yake mengi yamechakaa, lakini pia natambua msongamano wa wanafunzi na upungufu wa madarasa. Nitakwenda kulizungumzia hilo, nitalipeleka hilo. Lakini niseme pia natambua upungufu wa vyoo katika shule yetu ya sekondari ya Kiluvya, nalo hilo nitakwenda kulifanyia kazi, nitakwenda kulifanyia kazi. CCM oye! CCM oye! Lakini pia nizungumzie upande wa zahanati. Natambua zahanati yetu ni ya muda mrefu sana, na natambua zahanati yetu inahudumia watu wengi sana, na natambua zahanati yetu inatumika hata na ndugu zetu wa mkoa jirani, mkoa wa Pwani. Natambua umuhimu wa afya wa wananchi wetu wa Kiluvya, lakini wananchi wetu wote wa Tanzania. Na niseme ndugu zangu, Chama cha Mapinduzi na ilani yake ya Chama cha Mapinduzi 2025 2030 imeeleza bayana, na nimesema, nimeisoma na nimeirudia kuisoma, inagusia mambo mengi ya afya ikiwepo vifaa tiba, wataalamu, lakini pia uboreshaji wa miundombinu, majengo, lakini pia na upandishwaji hadhi wa zahanati. Ninatambua katika zahanati yetu ya Kiluvya kuna mchakato wa awali unaanza kwa nia njema kabisa ya kuipandisha hadhi zahanati yetu ya Kiluvya ili iweze kuwa kituo cha afya. Na mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Kibamba, mwenyeji wa Kiluvya, amezaliwa hapa, amekulia hapa, anaposema na amekaa miaka 20 hapa, ni miaka mingi ya kutosha kusema kwamba naye anazitambua changamoto za wana Kiluvya. Nami niseme ndugu zangu, swala la zahanati kama nilivyolikuta sasa, mimi nitaenda kufanya kiwe kituo cha afya, haitakuwa ndoto tena. Tunafanya hivyo kwa nini? Tunataka wananchi wa Kiluvya na hata walio katika mkoa jirani waweze kupata matibabu masaa 24. Waweze kupata matibabu masaa 24. CCM oye! CCM safi! Lakini ndugu zangu, niseme tena katika upande wa maji, nimetembea katika mtaa wetu wa Kiluvya. Nimetembea katika mtaa wetu wa Kiluvya, nimejionea mtaa wa Kiluvya unahitaji miundombinu ambayo pia ni bora ya maji. Kuna watu katika mtaa wa Kiluvya wanapata maji kwa uchache, lakini miundombinu mingi ni mibovu na ni chakavu. Nitumeni mimi ndugu zangu, nitumeni mimi Otaigo Elisha Mwita nikawasemee, kwa maana ninatambua taasisi zetu namna zinavyofanya kazi. Leo nikiwa bado sijaapishwa kuwa diwani, tayari ninafanya kazi Ondogo na Kibwegere, wananchi wapate maji. CCM oye! Tayari ninafanya kazi. Kwa nini ninafanya hivyo? Ni kwa sababu nawapenda sana wananchi wangu, na nyie pia wana Kiluvya nawapendeni sana. CCM oye! CCM safi! Kwa ndugu zangu, swala la maji nitalifuatilia, nitalifuatilia. CCM oye! Lakini ndugu zangu niseme ninatambua Kiluvya Ilijenga kwa nguvu za wananchi, ikajenga kituo cha polisi. Kituo kile hakijawahi kufunguliwa. Kituo kile hakijawahi kufunguliwa. Nilikwisha kuteta na wazee kadhaa kuhusiana na kituo hicho, nikasema sasa, kwa sababu nimekuja mimi niwe sauti yenu, nimepokea pale kilipo na nitaenda kufuatilia mchakato zaidi kujua wapi paliishia, lakini kujua changamoto kubwa ni nini. CCM. Nilikuwa nateta na mwenyekiti, lakini pia jana nilikuwa nazungumza na mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kiluvya kuhusiana na daladala zinazotoka Mbezi ziweze kuwa na kituo Kiluvya madukani, na mwenyekiti amelizungumzia hapa, na mimi nikazie kwamba kazi yangu ni moja, kwanza kwenda kuzungumza na LATRA. Kazi yangu ni moja, kwanza kwenda kuzungumza na TANROADS. Kazi yangu ni moja, mkinituma nitaenda kutekeleza. CCM oye! Ndugu zangu wana Kiluvya na wananchi wenzangu na wapiga kura wenzangu, ninatambua kuna changamoto kubwa ya urasimishaji wa ardhi. Kuna changamoto kubwa ya urasimishaji ardhi. Niseme changamoto hii imekuwa sio kwa Kiluvya peke yake, bali katika maeneo mengi ya kata ya Kibamba, ikiwa Kibamba yenyewe, Kibwegere, Hondogo, Gogoni, na leo changamoto hii pia ipo Kiluvya. Changamoto hii nimeisikia kwa muda mrefu nikiwa mjumbe wa kamati ya siasa, nimeisikia muda mrefu nikiwa kama mkazi wa Kibamba. Niseme changamoto hii nimekwisha shirikiana na mbunge dada yetu Angela Jasmine Mbelwa Kairuki, nikamwambia kwamba changamoto hii ni sugu kwa Kibamba, na tukasema tutashirikiana wote kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunaona namna bora ya kuitatua changamoto hii. Kwa hiyo wana Kibamba na wana Kiluvya wenzangu, katika kata yetu hii na katika mtaa wetu huu, hili swala tumelipokea, nimelipokea na nimelichukua, nitakwenda kulifanyia kazi. CCM oye! Ninatambua wafanyabiashara walioko katika eneo letu, eneo hili leo ambapo tumesimama, eneo hili upande huu wote ni wa TANROADS. Lakini niseme ndugu zangu, kama Kibamba wanafanya kazi, kama Kimara wanafanya kazi, kama sehemu nyingine zote za Dar es Salaam wanafanya kazi, ni kwa nini wafanyabiashara wa Kiluvya wasumbuliwe? Mkitolewa hapa, siku mkitolewa hapa, mtajenga hoja kwa nini wengine hawajasumbuliwa. Kwa hiyo kama ni haki ya kila mtu, kama ni haki ya kila mtu katika barabara hii ya TANROADS kufanya biashara, basi wafanyabiashara wa Kiluvya mtafanya. Wafanyabiashara wa Kiluvya mtafanya. Niseme hilo kwa msisitizo. Niseme hilo kwa msisitizo kwa sababu kama TANROADS inaruhusu wengine wafanye, basi na wengine wafanye. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, natambua na moja ya ajenda na sera zangu na vipaumbele vyangu ni uwezeshaji wa wananchi kiuchumi katika makundi maalum, wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Nimekuwa halmashauri kwa muda mrefu, nimefanya kazi, ninatambua katika manispaa zetu na katika halmashauri yetu na manispaa yetu ya Ubungo, serikali chini ya Chama cha Mapinduzi imetenga asilimia 10 ya pato la ndani kwenda kuwezesha wananchi kiuchumi. Nitumeni mimi wananchi wa Kiluvya na vijana wenzangu, mama zangu, baba zangu, nikawasemee. Nikawasemee kwa sababu najua pa kusema, lakini nikawasemee kwa sababu najua pa kupita. Mbelwa Kairuki. Lakini niseme niko hapa kwa ajili ya mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Mama Samia Suluhu Hassan. Niseme niko hapa kwa nia moja ya kuwaomba kwa unyenyekevu na nidhamu kubwa wananchi wa Kiluvya Ukichagua Chama cha Mapinduzi ifikapo Oktoba 29. Ndugu zangu, niko hapa kwa unyenyekevu mkubwa kwa ajili ya chama changu kuomba mtukopeshe imani yenu ili Chama cha Mapinduzi na wagombea wake na utatu wetu tupate kuwalipa kwa nidhamu na kutekeleza yale yote ambayo tumeahidi na ambayo nimeahidi katika siku hii ya leo. Kwa unyenyekevu mkubwa, wana Kiluvya, ninaomba nimwombee mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kura za kishindo. Na niseme ndugu zangu, Kibamba tuna bahati. Kibamba tuna bahati kwa sababu moja. Cha kwanza, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ni mwanamke, lakini ndio amiri jeshi mkuu. Lakini niseme la pili, dada yetu Angellah Kairuki, dada yetu ni mwanamke lakini ni mshauri wa rais. Hapo mnasemaje ndugu zangu? Na mimi kitinda mimba wao nikichomeka chomeka mambo yetu hayaendi ndugu zangu. Ndio hivyo. Kwa mambo lazima yataenda. Lakini niseme tumeshuhudia rais wetu alivyoipokea nchi ilikuwa na changamoto nyingi. Lakini leo amekuwa imara, ameleta ushirikiano, ameifungua nchi kimataifa, ametekeleza miradi mingi ambayo iliahidiwa na Chama cha Mapinduzi katika ilani 2020 2020 2025. Tunaomba ridhaa yenu ndugu zangu, tunaomba ridhaa yenu tena, mkiamini Chama cha Mapinduzi, mkiamini Chama cha Mapinduzi kiweze kuwaletea maendeleo na kutekeleza yale yote tuliyoyaahidi. Kwa hiyo kwa unyenyekevu mkubwa ninaomba kura kwa rais wetu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa unyenyekevu mkubwa ninaomba kura za dada yetu Angellah Jasmine Mbelwa Kairuki kwa nafasi ya ubunge. Na kwa unyenyekevu mkubwa ndugu zangu, mimi nilio mbele yenu hapa Otaigo Elisha Mwita kwa nafasi ya udiwani. CCM oye! CCM safi! Mama Samia safi! Angellah Kairuki safi! Otaigo safi! Jamani, tunasema kazi na utu. Oktoba tuna tiki tiki na tuna tiki. CCM oye!
Oye! Kibamba safi! Otaigo safi! Samia je? Kairuki? Ndugu zangu, kwa majina anaitwa Nyantoli Piusi, ni diwani mteule Chama cha Mapinduzi kata ya Mbezi. Ndugu yangu Otaigo ni pacha wangu. Kwa hiyo nikaona ni vizuri sana nije kumsapoti. Nimekuja kumwombea kura. Kwa hiyo mimi nimepewa kusalimia, lakini nimwombee ndugu yangu kura. Ninawaomba sana ndugu zangu, ndugu wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wananchi wote mlioko hapa wa kata hii ya Kibamba, namuombea sana ndugu yangu Otaigo Mwita kura za kutosha ili aweze kuwa diwani wa kata hii ya Kibamba, aweze kuwaongoza. Lakini pia ninamuombea sana kura za kutosha Daktari Samia Suluhu Hassan aweze kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili aweze kutuongoza kwa kipindi cha pili. Lakini ndugu zangu, pia ninamuombea dada yetu Angellah Jasmine Mbelwa Kairuki kura za kutosha ili aweze kuwa mbunge wa jimbo la Kibamba, aweze kutuongoza. Ninatambua ili tuweze kufanya kazi vizuri tunatakiwa tuwe na viongozi ambao tunashirikiana vizuri.
Ndugu yetu Kairuki hatuna mashaka naye, lakini Daktari Samia Suluhu Hassan hatuna mashaka naye. Tunaamini utatupa kura za kutosha na tutaendelea kufanya kazi vyema, tutaendelea kuwatumikia Watanzania na wana Kibamba kwa ujumla. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana sana sana. Asanteni sana Kibamba, karibuni sana Mbezi.